Kwanza kabisa jana tukasikia kutoka kwa wawakilishi wetu kuna fursa za masoko. Tumeona masoko ni mengi sana, lakini sisi kama vijana tumeshindwa masoko yote kuyatosheleza. Kwa hiyo tukaangalia tufanyaje. Ni muhimu kuangalia vitu vitatu kama vilivyoongelewa jana, kuangalia ni nini ambacho unatakiwa ukiproduce, ni lini ambayo unatakiwa hiyo bidhaa uipeleke na kiasi gani, yaani unaangalia bei. Fursa ya pili tukaangalia ni uzalishaji wa mbegu. Unazalisha mbegu na kuziuza, ziliongelewa sana jana hapa. Tena ni naibu waziri alikuwa anazungumzia hilo swala. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo za mbegu zipo, lakini tulikuwa hatujaziona. Akaongelea mfano wa mbegu ya miwa, mfano wa mbegu ya mihogo, mahindi, nyasi za malisho, akaongelea kahawa na ufuta. Tuangalia fursa ya tatu, aliongelea ni wakala wa pembejeo za kilimo, kwamba kuna wakulima ambao wapo sehemu mbalimbali lakini wanashindwa kupata hizi pembejeo. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa sisi vijana, kama utashindwa kulima uende kuwa wakala wa pembejeo kuwafikishia wale wakulima kule sehemu walipo. Pia tukaangalia fursa kwa ujumla. Sasa tukaangalia fursa za kaskazini, mfano wa kuchakata chakula, mfano wa zao hilo kama nyanya. Tumeona nyanya kweli ni bei kubwa sana kwa sasa hivi tukiangalia kama kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuta watu kama huko Arusha wamelima ni wengi sana, lakini hazina soko. Kama hazina soko, lazima uwaze mara ya pili, yaani uwe na ubunifu zaidi. So kuichakata ile nyanya ili iwe product nyingine. Mfano tukatolea kutengeneza ikawa sasa hiyo nyanya kuichakata ikawa ni tomato. Kwa hiyo unatoka kwenye soko la nyanya unaingia kwenye soko la tomato, na masoko ya hayo yapo. Tukaangalia pili, kujenga mahala ya chakula ya kuhifadhia chakula. Tunaangalia watu wanalima, wanavuna, wanaweka ndani, yanaliwa na vijidudu, yanaharibika, unakuta anapata hasara. Lakini hiyo ni fursa kwetu sisi kujenga hayo mahala ya nini, ya kuhifadhia chakula. Kuna fursa ambazo zikaongelewa na serikali, ambayo ni serikali kufanya kilimo kuwa rahisi. Yaani serikali jana wameelezea sana kwamba kilimo sasa hivi kinatakiwa kiwe rahisi kwa sisi vijana sana sana. Kama wametuletea kama hizo, kuna mbegu ambazo ni muhimu za kulima utapata mazao mengi. Serikali ikagawa fedha 4% kwa ajili tu ya vijana. Kwa hiyo tunaweza tukajiunga kama vikundi, tukaenda tukachukua hizo fedha ambazo ni 4% tukaenda tukalima. Na pia serikali imetuletea vifaa. Kwa vifaa viko vingi ambavyo tunaweza kuvitumia, ima ukavichukua kwa mkopo au ukavichukua kwa kununua. Vipo vingi. Mwisho kabisa tukaangalia changamoto, lakini changamoto hizo zilishatolewa masuluhisho yao, lakini kwa kweli tukaona ni tuziongelee. Kuna ambao walisema changamoto ni mtaji, lakini kuna hotuba ya waziri aliongelea mitaji hiyo. Kuna taasisi ambazo zinatoa mikopo na pia serikali yenyewe ipo huko. Hiyo mikopo ni kwa ajili ya, inaweza kuwa kwa ajili ya kilimo au kwa ajili ya biashara nyingine, lakini kwa kuwa tuko ni kilimo, kuna taasisi ambazo kama NMB jana wamejieleza kwamba wanatoa mikopo kwa ajili tu ya kilimo. Sasa akaelezea hapo hizo taasisi nyingine sasa zikatoa mikopo hiyo, lakini hiyo mikopo ikawa ni midogo kuliko uhitaji wa wale vijana. Kwa hiyo naibu waziri jana alielezea vizuri sana kwamba wakati tunapewa mikopo, ima ni kwenye serikali au kwenye hizi taasisi za mikopo, basi watupe mikopo ambayo itatuwezesha kufanya ile biashara ya kilimo na tukapata faida. Kuna wengine wakaongelea elimu kwamba sisi vijana hatuna elimu ya kilimo, lakini tukiangalia wapo ambao wana elimu hiyo na wapo ambao hawana. Kwa hiyo serikali, sisi tulikuwa ni changamoto kwetu, lakini utatuzi ukatoka kwenye serikali kwamba wawepo walimu ambao watatufundisha sisi kuhusiana na elimu ya kilimo ili tuweze kufanya hicho kilimo cha kisasa. Mwisho kabisa ikawa ni miundombinu au hali ya hewa, yaani au ardhi, kukosa ardhi kama vijana. Kwa hiyo kuna maagizo ambayo yametolewa kwenye hotuba jana ya naibu waziri kuhusiana na halmashauri au kwenye kata au kwa madiwani Watupe sisi vijana ambao tunahitaji kulima, tuna uwezo wa kulima tayari, labda tuna mtaji lakini hatuna ardhi. Kwa hiyo waziri alitoa hiyo agizo kwa halmashauri kwamba tupatiwe viwanja, kama utakuwa kuna sehemu ya kulima, kuna viwanja tuweze kupatiwa kwa ajili ya kulima. Mwisho kabisa ni mapendekezo. Sisi kama vijana tukaona mapendekezo ya kuwapa kama serikali elimu iwafikie watu wote ambao watakuwa wana uhitaji wa kilimo. Huku mjini tunashukuru ofisi zipo ambazo zinafundisha masuala ya kilimo, lakini hatuzijui. Je, wale kule ambao wako vijijini ambao hawajui hizo ofisi wala hawa watu hawajui. Kwa hiyo tunatoa mapendekezo yetu kwa serikali iweze kutusaidia kufikisha elimu huko chini kabisa mpaka kwenye, kama ni halmashauri, kama ni kata, kama zile ofisi za kule chini kabisa ziwe na watu ambao wanasimamia masuala ya kilimo. Pendekezo lingine ni kuunda vikundi kwa ajili ya kusaidiana. Kama hivyo, kuna wengine ambao wana mitaji lakini hawana shamba wala hawana elimu. Kuna wengine wana shamba lakini hawana elimu, hawana mtaji. Kwa hiyo hapa tuko tofauti. Kwa kama pendekezo langu, tutakaa tuweze kudiscuss wale watu ambao wana changamoto, labda ni ardhi, labda ni mtaji, labda ni elimu, tukakaa pamoja, tuunge kikundi, tukafanye kazi. Kwa mfano jana nilitolea mfano mimi tayari na shamba la eka 15 na la kisima, lakini sina elimu ya kilimo, lakini na pia na mtaji. Na kuna kipindi hapo nyuma kweli nilikuwa nina shamba na nina hela ya kulimia, lakini nikakosa watu wa kufanya nao. Kwa